Right. Mambo vipi watu wangu, natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo. So kwa sasa tunajiandaa kuingia kwa uchambuzi wa spoti leo ndani ya Dunda Dunda Viwanjani. Of course leo kuna mambo mengi ambayo yameweza kutukia na ambayo yanajiri kutoka nyanja mbalimbali. Jana tumeweza kushuhudia timu ya Italy ikiweza kuipepeta timu ya England mabao bao 1-0. Lakini tuache na hayo kando. Sasa kuna hii story, hii issue ya supercomputer. Supercomputer ni tarakilishi ambayo imetoa ubashiri kwamba timu ambayo itabeba ligi kuu ya Uingereza msimu huu, na imesema kwamba timu ya Arsenali ndio wataweza kushinda ligi kuu ya Uingereza wakiwa na alama 86, 86 points. Arsenal this season watashinda ligi wakiwa na 86 points. Hiyo ni kulingana na tarakilishi ama supercomputer ambaye imebashiri msimu huu. Kwenye taarifa ya kompyuta hii kupitia kwa ukurasa wa The Mirror. The Mirror ni mtandao ambao ama ni shirika ambalo linapeana taarifa zinazohusiana na michezo. Kwa hivyo supercomputer imesema kwamba timu ya Arsenali itaweza kushinda ligi ikiwa na alama 86, wakati ambapo timu ya Manchester City watamaliza katika nafasi ya pili wakiwa na alama 83, huku timu ya Brighton itamaliza katika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu ikiwa na alama 83, huku Tottenham Hotspur Spurs wakifunga nafasi ya nne bora wakiwa na alama 82. Nao timu za Manchester United, Liverpool, Chelsea zitamaliza nje ya top 4. Unaona? Chelsea, Liverpool, Manchester United zitamaliza wapi? Nje ya top 4. So ina maana kwamba timu ambazo zitaingia ndani ya Champions League kwenye kombe la mabingwa barani Ulaya msimu ujao ni Arsenali ambao watakuwa mabingwa, Manchester City, Brighton na tuko na timu ya Tottenham Hotspur. Na supercomputer inasema kwamba timu ya Chelsea the Blues watamaliza katika nafasi ya 10 wakiwa na alama ngapi? Wakiwa na alama 59. Manchester United watamaliza katika nafasi ya saba. United watamaliza katika nafasi ya saba wakiwa na alama ngapi? Wakiwa na alama 60, wakati ambapo Liverpool wakimaliza nafasi ya tano wakiwa na alama 62. Hayo ni kulingana na supercomputer. Lakini kwa mengi zaidi ungana nasi ndani ya Dunda Dunda Viwanjani ukiwa na Peter Nyongesa mwenyewe hapa, Peter the Presenter mwenyewe hapa, nikiwa na mwenzangu James Mgao Njeru, tukufahamishe mengi zaidi viwanjani ama namna gani.